Kwa wale wanaotafuta scholarship katika nafasi za masters na PhD kwa kusoma nje, basi nafasi hizi hapa zimeweza kutangazwa na serikali ya Japan. Hii ni National Graduate Institute for Policy Studies, hii ni GRIP, na wameweza kutangaza nafasi hizi za scholarship, lakini applicant must be citizen of eligible countries, possess relevant academic qualification from recognized institution, demonstrate proficiency in English, satisfy the specific eligibility requirement for the applied program, and a certain program may also require professional work experience and may have age limitation. Scholarship coverage: depending on the scholarship scheme, successful applicant may receive kwa utaweza kureceive full tuition fee coverage, monthly living allowance, round trip international airfares, airfare, settlement and relocation allowance, health insurance, other benefit are specified under individual scholarship program. Interested applicants are encouraged to carefully review the admission requirement, scholarship condition, applicant procedures, application procedures, deadline provided in the GRIP application guide 2026-27 before submitting the applicant au the application. Note, application deadline vary by program. Kwa kila program ambayo utakayoomba application yake ni tofauti. Deadline information, details information on application procedures, available programs, eligibility criteria and scholarship coverage can be accessed through the GRIP website. Okay, hii imekuwa issued by Permanent Secretary, Ministry of Education, Science and Technology, Mtumba Government City, Afya Street, PO Box 10 4479 Dodoma. Kwa hiyo program ambazo zinapatikana GRIP Scholarship Eligibility and Details Matrix apply directly to the GRIPs. Okay. Scholarship Japanese Government MEXT Scholarship eligible program kama unavyoziona, eligibility criteria and the scholarship coverage. Lakini pia kuna Joint Japan World Bank Graduate Scholarship Program. Kwa hizi ni baadhi ya scholarship ambazo zimeweza kutangazwa katika nchi ya Japan, na kama umeona unafiti, basi unaweza kutuma maombi yako, na hakikisha umesubscribe, umelike video hii na kushare video hii kwa wengine wengi zaidi. Asante na karibu, tukutane tena katika video inayofuata. Kuweza kupata PDF hii, join group letu la WhatsApp, link nimekuweka katika description ya video hii.